Si wametawanywa? Sawa, wametawanywa wapi? Katika mataifa haya wametawanywa. Nenda popote, nenda kwenye mabara yote, mabara yote ya hii dunia, Waafrika wapo na ni wengi na wanaishi huko. Sawa sawa. Sasa Mungu aliahidi atawatawanya katika mataifa na alitekeleza. Endelea.
Na kuwatapanya katika nchi mbali.
Na kuwatapanya katika nchi mbali. Ehe.
Wakajiambatiza na Baal-Peori.
Mstari wa 27 unasema hivyo?
No, 28. 27.
27 nitaka kuishia hapo.
Okay. Nirudie.
Fungua kitabu cha Nehemia sura ya 6. Soma Nehemia sura ya 6 mstari wa kwanza.
Oh,
Inasemaje?
Sijafika bado.
Nehemia. Nehemia kimepotea kitabu cha Nehemia kwa sababu inaonyesha ukisomaji. Nehemia sura ya 6 mstari wa kwanza inasema hivi: basi ikawa walipoarifiwa Sanbalati na Tobia na Geshemu, angalia hilo neno linalofuatia, na Geshemu, angalia, basi ikawa walipoarifiwa Sanbalati, koma, na Tobia, koma, na Geshemu, koma, Mwarabu, na adui zetu hao wengine, kwamba nimeujenga ukuta wala hayakusalia mavunjiko ndani yake, ijapokuwa hata wakati ule sijaisimamisha milango katika malango. Sanbalati na Geshemu wakatuma wajumbe kwangu wakasema, njoo tukutane huko vijijini katika nchi tambalale ya Ono. Walakini wakakusudi kunifanya mabaya. Kwa hiyo Sanbalati na wenzake walikuwa aidha wote walikuwa ni Waarabu au mmoja wao ndio alikuwa Mwarabu. Huyu anaitwa nani? Geshemu. Sawa? Sawa sawa. Kwa hiyo kwa maana hiyo Nehemia hakuwa na mfanano wa aina yoyote na Waarabu. Kwa nje hakuwa anafanana na Waarabu kabisa. Haya, wewe unadhani mimi ninasimama hapa kupigana vita vya rohoni? Kwanza tusipopigana vita vya rohoni tukajua kwanza wewe utambulisho wako nini, tutaendelea kuamini injili iliyochakachuliwa ya wakoloni. Na hii vita nafikiri ni ngumu sana. Isaya sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 11. Isaya sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 11. Kama hujafika mimi nitasoma. Inasema, haya ni maono ya Isaya mwana wa Amozi aliyoyaona katika habari ya Yuda na Yerusalemu siku za Uzia na Yothamu na Ahazi na Hezekia wafalme wa Yuda. Sikieni enyi mbingu. Nimeanza mstari wa kwanza. Haya, twende. Sikieni enyi mbingu, tega sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea nao wameniasi. Angalia hili neno, mstari wa 3, ng'ombe amjua bwana wake na punda Hakusema ngamia na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli. Kwa hiyo Waisraeli hawa hawakuwa wanafuga ngamia, walikuwa wanamfuga punda kama ndiye mbeba mizigo, sio ngamia. Halafu nyie mnawaruhusu tu wa China wanawachukua punda wanaliwa, wakati mnajua kazi ya punda. Na ni utamaduni wa Mtanzania, utamaduni wa Mwafrika. Wacheni kuuza punda waliwe na Wachina, acha. Hata kama na bei kubwa kiasi gani, wana lengo lao. Wakiwala punda wote wajukuu zetu hawatakuja kujua punda anafananaje. Watadhani kama dunia inafanana hivyo hivyo. Wao hawana punda, sisi tuna punda. Punda ni jamii ya farasi, jamii ya pundamilia, jamii ya mule, na tunaishi naye huku mtaani, tunapishana naye. Sikiliza, mimi nilikuwa naishi pale Philips, yani punda wanakuja, watoto wangu wamekuwa wakimuona punda na kabisa. Na unajua tofauti ya punda na ng'ombe? Unajua ni nini? Tofauti ya punda na ng'ombe, punda ana meno ya juu, akikung'ata. Ng'ombe hana meno ya juu, punda anayo. Sikiliza, katika nchi ya Wafilisti siku ile Samsoni alipoling'oa geti kwenye kitabu cha Waamuzi, akaenda kulitupa kwenye mlima, hakuchukua taya la ngamia kwanza kupigana na wale Wafilisti. Alichukua taya la nini? Amtaki. Alichukua taya la nini? Ndio mnyama aliyekuwa anajulikana yupo kwa ajili ya kubeba mizigo. Na ndio maana Nabii Isaya anasema haya maneno. Na hawa watu waliondoka na punda zao. Angalia Yesu alipokuwa ametabiriwa ya kwamba tazama mfalme wako anakuja. Sawa? Na kelele za furaha anaingia kwenye malango ya Yerusalemu. Alikuwa amepanda ngamia. Amepanda nini? Mwanapunda, a donkey's colt. Huwezi ukapata sampuli hiyo ya wanyama wa kiutamaduni kama hao, isipokuwa utawapata Masaini, Usukumani, utawapata Singida kwa Wanyiramba, kwa Wanyaturu, utawapata huku Tanga Tanga huko, utawapata kwa Waarusha hapa wanawatumia wamama wa mama yeyo, wamebeba madumu hata saba, wamebebesha punda, anamsaidia anaenda naye. Sawa sawa. That is the way to go. Hata yule Msamaria aliyesaidiwa, aliyemsaidia yule jamaa alikuwa amepigwa kwenye mfano wa Yesu, alimweka kwenye nini? Alimweka kwenye nini? Alimweka kwenye ngamia. Na wao wasiwe na punda leo. Kwa nini punda awepo Afrika? Napigana vita ngumu sana hapa, mnanitazama nasema sasa punda, mbona punda? Sikiliza, kama mtu anaweza kufanya research ya kinyesi na akapewa PhD, ukifanya research ya punda kama pupu inakupa PhD. Na wanatumia hiyo research yake huyo jamaa. Na ndio maana tunalazimishwa sana sisi tuishi kama wao. Sisi tulikuwa tunajua tunavyoishi bana. Subiri, twende taratibu. Anasema hivi, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Hawafikiri. Ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao wa watenda mabaya, watoto wanaoharibu. Wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Haya, hawa watu weusi wanapofarakana na Bwana wanarudi nyuma. Wanarudi kufanya nini? Wanarudi kuabudu miungu migeni, Miungu ya Wakanani, miungu ya Maashtoreti, Maashera, miungu ya Wakanani. Maana yake wao hawakuwa na miungu ya Wakanani, maana yake walikuwa na Mungu mmoja. Kwa nini? Kwa sababu aliwang'oa kutoka kwenye kuabudu miungu ya Wamisri akaishinda. Wakawa na Mungu tena. Hata walipojaribu kuabudu yule Mungu wa ng'ombe, wa ndama, wakafanya nini? Kwa nini walimtengeneza Mungu ambaye ni ng'ombe au ni ndama? Kwa sababu wao walikuwa ni watu wafugaji. Walitengeneza Mungu ndama ku protect their own. Sawa? Katika Afrika hakunaga Mungu ambaye alikuwa na sura ya mbuzi. Hakuna. Ila wazungu wanaye. Na actually ndio sura, ndio sanamu halisi ya Mungu ambaye ni Ibilisi, ina sura ya mbuzi. Halafu mbuzi ana miguu kama ya binadamu, amekaa kwenye kiti. Utakuja kunielewa baadaye. Anasema ule mstari wa 6, tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha, havikufungwa, havikuzongwazongwa wala havikulainishwa kwa mafuta. Nchi yenu ni ukiwa, miji yenu imeteketezwa kwa moto. Nchi yenu wageni wameila mbele ya macho yenu, nayo ni ukiwa, kana kwamba imeangamizwa na wageni, na binti Sayuni ameachwa kama kibanda katika shamba la mizabibu, kama kipenu katika shamba la matango, kama mji uliohusuriwa. Mstari wa 9, kama Bwana wa majeshi asingalituachia mabaki machache sana, tungalikuwa kama Sodoma, tungalifanana na Gomora. Haya, niwaulizeni swali. Unasikia hapa anavyosema Isaya, ameona maono juu ya Israeli itakavyokuwa. Itakuja kukimbiwa kwa sababu ya vita, itakuja kuwa ukiwa, itakuja kupigwa na yule kitu inayoitwa the kingdom of desolate, yaani falme inayokuja kuharibu kila kitu, inaacha hiyo sehemu imeharibika, panakuwa ukiwa, inaondoa kumbukumbu ya hiyo sehemu yote. Ndio anachokizungumza hapa. Anasema nchi yenu itakuwa ukiwa na miji yenu itakuwa kama nini? Soma hiyo sehemu. Kwa hiyo unataka kuniambia haya aliyoyatabiri Isaya hayakutokea? Hayakutokea? Na waulizeni, aliyoyatabiri Isaya yalitokea kutokea? Haya, twende taratibu. Kama yalitokea, watu huwa wana migrate kwa sababu ya nini? Hawa mabaki waliobaki wali migrate wakaenda wapi? Walikuwa wakiwa wanakimbia vita, wakiwa wanakimbia ukiwa. Shauri yako utajua mwenyewe walikoenda. Lisikieni neno la Bwana, mstari wa 10. Enyi waamuzi wa Sodoma, mpaka wanaamua, mpaka nabii anawaita ni Sodoma. Tegeni masikio msikie sheria ya Mungu wenu, enyi watu wa Gomora. Huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani? Asema Bwana. Nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona, nami sifurahii damu ya ng'ombe wala wanakondoo wala mbuzi waume. Mjapo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili mkononi mwenu, kuzikanyaga nyua zangu? Msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba ni uchukizo kwangu. Mwezi mpya na sabato kuita makutano, siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada. Sikukuu zenu na mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia. Unamsikia Bwana anavyosema? Nimesoma mpaka mstari wa 14. Wacha tumalizie mpaka ule mstari wa 16. Nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sitasikia. Mikono yenu imejaa damu.
Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu na matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu za haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Ndio akasema sasa, mkishafanya hivyo, haya njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zitapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Bwana Yesu asifiwe.